Kundi la vijana wanaotumia silaha za jadi wanaosadikika kuwa ni Panya Road usiku wa leo wamevamia na kuvunja nyumba moja katika eneo la Maringo Kawe jijini Dar es Salaam na kuwajeruhi watu watano na kusababisha kifo cha binti wa mmiliki wa nyumba hiyo Maria Pascali mwenye umri wa miaka 24. Wasafi Media tumefika eneo la tukio na kuona uharibifu uliofanywa katika nyumba hiyo ikiwemo kuvunja milango na kufanikiwa kuingia ndani na kuwapora simu, fedha na kuharibu vitu mbalimbali kama TV. Wasikilize baba wa binti aliyeuawa Pascali Baso, mwenyekiti wa mtaa wa Mzimuni Raia Nasoro, na mashuhuda wa tukio hilo ambao wametueleza zaidi kuhusiana na tukio hilo. Jina langu ni Restituta Fiso kutoka Wasafi Media.
Mimi kwa jina naitwa Pascali Baso. Kilichotokea jana majira ya saa 8 usiku, walikuja majambazi hao wanaita Panya Road, wakaanza kutuvamia. Piga mateke, piga mateke, piga milango yote, vunja vunja, kama mnavyoona milango yote imevunjwa vunjwa. Ukianza hapa kwangu wakaanza kuvunja hapo, huyu wakavunja kwake wakamkatakata, na saizi amepelekwa nani? Nipeleka Mwananyamala, naona ile kesi imekuwa ngumu, sasa nani, wamepeleka nani? Muhimbili. Wakatoka pale kwa hao dada wawili hao wakachukua hela na simu. Wakaendelea kule juu. Wakamjeruhi jamaa mmoja anaitwa Thomas. Nao wakamkata kichwani na kuchukua hela. Na hali kadhalika wakaja hapa kwa Omari, Omari naye kachukuliwa 60, kitu kama 60,000 hela hivi. Na wakamjeruhi jeruhi hivyo, wakamjeruhi kwenye mikono, akaja pale kwa mwanangu ndio wakamkata kichwa la panga yani, na kuchukua simu na kupoteza maisha.
Tumestukia tu usiku wa manane. Tusikia watu wanapiga kelele huko, tukasema sijui nini. Mume wangu akataka kutoka nje, nikasema usitoke, huwezi ukajua ni wao watu ambao wanavamia wamejipangaje. Sasa wakati tumekaa dirishani hapo ndo tunaona mwenzetu hapo upande wa pili anafanya, jamani msiniue mimi, jamani msiniue mimi. Mimi sio. Wakasema tunataka hela. Sasa hela zangu nimeweka kwa dada. Dada yako akaa wapi? Akasema huko hatupeleke. Baadaye ndo anasema mwenye nyumba anakaa wapi? Akasema nyumba hii. Sasa ndo anaonyeshia kwangu wakati mimi sio mwenye nyumba. Lakini nahisi ni katika ile kuchanganyikiwa, sitaki kumlaumu. Basi mwisho wa siku na sisi tukasema kama ni hivi basi sio Panya Road. Dirishani pale naona. Ikabidi nisogeze ile kabati, nikachukua na ndoo ambayo jana nilikuwa nimezijaza maji kwa ajili leo niamke kufua. Nikaweka juu ya hiyo kabati ya kupikia ili kuwe na uzito. Baadaye wakapiga teki, wakasukuma, mwisho wa siku ndoo zikadondoka na kabati kama ndio hivyo unavyoiona. Wakaingia ndani. Kuingia ndani akasema tunataka hela. Akawapa simu. Kuwapa simu akasema tunataka na hela. Akawapa, kulikuwa na nani hapo, akawapa wallet. Akasema hataki kutoa hela nyingine, tunataka huo mtoto. Sasa ndo anakimbia kuja kuchukua mtoto. Ndio mume wangu kujihami huku na huku, kwanza kupambana nao. Baadaye walivyoona tunashtuka muda umeisha, twendeni twendeni twendeni. Wakaondoka. Ndio hivyo.
Walikuwa kama wangapi?
Kiukweli, yani huwezi kuhesabu. Yani huwezi kuhesabu kwa sababu yani wakiingia ile wanaingia kwa pamoja. Huyo mmoja ambaye alipigwa na nini? Alipigwa si na mtungi wa gesi, si na nini? Sijaelewa. Sasa alivyokuwa ameumia, alivyotoka nje, walivyoingia wakani wengi zaidi. Yani huwezi kuhesabu kwa sababu ni wapo na mapanga yako hivi na wamenoa. Kwa hiyo ndio naangalia ni usalama wa watoto wangu.
Lakini mtoto hajazurika.
Mtoto hajazurika, ila mume wangu ndo kazurika. Na hela ndo zimeondoka 600,000 pamoja na nini, simu mbili ya kwangu na ya mume wangu.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe. Ukweli hali kidogo imetusikitisha sana kutokana na tukio lililotukuta saa 9 usiku kuamkia leo jana. Tulivamiwa na vikundi vya vijana wahalifu kwenye mitaa yetu wakiwa na mapanga, marungu, mashoka, manyundo mazito. Kwa taarifa nilizozipokea kutokana na wale ambao wamepatwa na tukio hili, kwa sababu mpaka sasa naongea hivi tayari mwananchi wangu mmoja ameshafariki ambaye ndo mtoto wa baba mwenye nyumba iliyovamiwa. Kwa kweli inasikitisha sana, na baadhi ya watu wamejeruhiwa jeruhiwa, watu karibu 6-7 wamejeruhiwa, wengine bado wako Mwananyamala hospitali. Hali ni mbaya, taharuki imekuwa kubwa sana mtaani, simanzi zimekuwa kubwa, watu wamepoteza mwelekeo wa fikra. Kwa nini tukio hili limetokea hivi? Kwa sababu mtaa ulikuwa umetulia, ulikuwa hauna vurugu ya aina yoyote, lakini ghafla limekuja kuibuka hili. Shirikishi wangu walikuwepo na mtaa una shirikishi 78 ambao shirikishi wanatosha kabisa kuzunguka ndani ya mtaa, lakini kutokana na mapungufu ya silaha kama shirikishi hawawezi kukabana na kundi lililozidi watu 50. Manake watu wenye silaha kali zaidi ya 50 wakafika mahala kuvamia, na shirikishi wangu silaha zao kidogo sio za kujikimu, ni bora askari polisi anaweza akapambana nao au mwanajeshi. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa. Mimi tu niwape pole sana wafiwa wote waliokumbana na hili tukio. Hili tukio sio la mtaa wa Mzimuni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Limesikitisha, limehuzunisha na limetisha. Hivyo bado tunaendelea kupambana kuangalia katika mtaa kama kuna watu wowote ambao walishiriki kwa aina moja au nyingine, kwa sababu watu hawezi kuja kufanya tukio kubwa kama hili wageni waliotoka mbali bila kujua nyumba, bila kujua njia walizoingilia. Kama mlivyoona upenyo walivyoingilia, na inaonekana wengine walipata vile majeruhi, walipambana nao wakaumia, wameondoka wanachechemea, damu zinawatoka. Kwa kweli niwaombe tu wale wenye matukio machafu kama haya sio watu wa kusamehewa, kwa sababu hata wao wanasababisha matukio ya mauaji kwa watu, na sio watu wa kupewa dhamana na ruhusa kirahisi. Yaani wale ambao wenye viti wa serikali za mitaa wanaohusika na kutoa dhamana, wanapoambiwa kutoa dhamana, basi wahakikishe zile dhamana wanazoziandika ni matukio yepi ambayo wanayafanyia uchunguzi. Wakigundua matukio kama haya wasitoe dhamana, kwa sababu hawa sio watu wazuri katika jamii. Wanasikitisha sana, wanawarudisha nyuma watu kwa maendeleo yao, wanawaharibia watu maisha. Kwa mfano vyumba vile walivyoingia, TV flat screen ukutani wanazipiga, wanavunja hapo hapo, wanaziacha, ili mradi kumharibia tu mtu. Ni vitu ambavyo sio sawa kabisa.